Masala yanayofungamana na khutbatul Eid. Hukmu taqdim khutbatul Eid ala as-salah. Nini hukmu ya kutanguliza khutba kisha ndiyo sala? Qala Ibn Uthaymeen taqdim khutbatul Eid ala as-salah bid'atun ankaraha as-sahabatu radiyallahu anhum. Kutanguliza khutba kabla ya sala ni uzushi. Mwanzo watu wasali kisha ndiyo khutba. Yani si kama mfano salatul Jumua. Salatul Jumua mwanzo ni khutba kisha ndiyo sala. Salatul Eid mwanzo ni sala kisha ndiyo khutba. Na hii ilifanyika wakati bado masahaba walikuwa wamebakia katika Daulatul Umawiya, walivyoona kuwa watu hawawasikilizi. So pale ndani kulikuwa kuzungumzwa mazungumzo mengine si sawa ya kuwatusi baadhi salaf kwa baadhi ya maumara wakati ule, ikawa watu baada ya swala waondoka, wakaona hawa kuwakamata, ngoja tuweke khutba kabla kisha swala baadaye, ili lazima wahudhurie khutba zetu watusikize. Ndio wakafanya hivyo. Masahaba wakamwambia tuliswali nyuma ya Mtume sallam miaka tuliyoswali hakuwahi kutanguliza khutba kabla nini? Kabla ya swala. Wakaliita hili jambo kuwa nini? Ni uzushi tangu wakati wa masahaba. Tayib. Hukmu hudhur khutbah al-Eid. Ni nini hukmu ya kuhudhuria khutbah al-Eid? Na hili suala nalizungumza tu kwa sababu ni la kielimu, lakini ingeliwacha, maana naogopa wengine wakisikia hii hukumu wawe watakuwa hawana ihtimam na ile khutba ya Eid. Hukmu hudhur khutbah al-Eid, hukmu ya kuhudhuria khutba ya Eid. Qala Ibn Uthaymeen حضورها ليس بواجب، فمن شاء حضر واستمع وانتفع ومن شاء انصرف. Anayetaka atakaa asikize anufaike katika khutba kama ile, na asiyetaka atakwenda zake, asiyetaka atakwenda zake, lakini atakosa ile ajira ya kusikiza khutba na zile faida zinazopatikana ndani yake.